Nimekuta wenzenu wako pale wanafanya kazi nzuri sana, mnanitia moyo kwenye zahanati, na mimi nitatumia nguvu zote hiyo zahanati, kabla sijamaliza muda wangu muwe mnatibiwa pale. Kwa sababu mimi inawezekana mpango wangu ni unaishia 2020. Kwa hiyo kabla sijapumzika
Nulu male tuku chagula tuhu.
tukobe na bangi, lakini mpaka 2020 zahanati na uhakika tuwe tunatibiwa pale. Tukabidhi mtu mwingine zahanati, watu wana naye akatafuta ajenge kwingine, lakini ya Busule hiyo imeisha. Kwa hiyo naombeni mkiitwa nguvu kazi twende pale. Tunatarajia kuweka jiwe la msingi pale na tutatoa mwelekeo wa kutulam kubimba upauaji. Nafikiri tunaweza tukapaua mapema sana lile jengo la zahanati. Siku tunaweka jiwe la msingi nitawaambia utaratibu wa kupaua ukoje. Bado tukihitajika nguvu zetu tujitume, tumalize zahanati yetu, tuwe tunatibiwa karibu na nyumbani. Swala la maji Busule tumepata kisima kimoja cha maji. Kisima kirefu kama vile vya Lyoma. Tumepata, mkandarasi ameshapatikana. Kwa hiyo nafikiri taratibu za kiofisi zinakamilika, kije kichimbwe. Kuna kitu kimenikatisha tamaa sana Lyoma. Kisima kinaanza kuharibika mapema sana. Halafu nikakutana na mtu ananiambia, nafikiri tulikuwa na mwenyekiti, eti mheshimiwa tunaomba hela tukatengeneze kisima, na kantukila. Kisima hakijamaliza mwaka mnakuja kuomba hela kwa diwani. Tunataka kutengeneza jamii ya aina gani? Wakati kuna kamati ya maji, kisima kipya. Na ninyi mmepata bahati hiyo ya hicho kisima. Kitakuja, watapima, wataamua waweke watakapopata maji ya uhakika. Lakini uhakika ni kwamba kitakuwa kijiji cha Busule. Mkandarasi ameshapatikana, taratibu za manunuzi zinakamilika, kusaini mikataba, aje aanze kazi.
Busule itinje.
Au ila kwile. Lakini vile ni visima virefu vinakuwa vina maji mengi. Kwa hiyo mtakuwa mnachota maji sio kwa tunaona kile cha Lyoma watu wanachota maji muda wote. Kwa hiyo ndugu zangu wa Busule, tulivyokuwa tunawaambia tatizo la maji tunataka liishe, ndio hatua zenyewe hizo. Lakini nimepanga kukarabati visima vyote vibovu kwenye kata ya Lyoma kufika mwezi wa 10, tarehe 5 mwezi wa 10 diwani wenu anafunga ndoa kanisani. Nataka siku ninafunga ndoa kanisani niwe nimekarabati visima vyote viwe vinatoa maji.
Asante.
Kwa hiyo ndio maana mnaona na kurukuka muda wote niko huku. Kusanyeni pesa zote zilizo kwa watu na muache kukopesha pesa za maji. Nikija hiyo siku 5, baada ya siku 5 nakuja kuangalia kama bomba limepona. Litoe maji, watu wachote maji waendelee na maisha yao. Na siku hiyo tupate ripoti ya pesa za mapato ya hapa na matumizi.
Namna hiyo.
Tusiwe tunasubiri bomba kupona mpaka diwani atoe hela. Kuna wakati mwingine nitakuwa sina hela, lakini hela za maji ziwepo. Fiyererwa baba na bamayo. Si ndio liko sawa hilo au nimekosea kwenye hilo?
Sawa.
Hela ja minze jibize mle muda kyokose jile sehemu jimane kirege kijilaho. Najua kabisa hali yetu ni ngumu, lakini nimeona tuone namna gani tunasukumana tumalize tatizo la maji. Tatizo la maji ni kubwa sana Lyoma. Nafikiri tuna visima kama 19 vibovu. Kwa hiyo hawezi kulifanya diwani peke yake. Lazima ashirikiane na
Tushirikiane kwa pamoja.
Kwa hiyo kila tunakoenda tunawachangia wanaenda. Mimi kwa sababu ya hali nimeona hapa na ule mwitikio na hiki kisima kimekaa muda mrefu, nimeona niwape hiyo 200,000. Lakini nafikiri niwaongeze 50,000 ili mpunguze tatizo zaidi.
Sawa. La maji.
Kwa hiyo hiyo ni 250,000. Kanunue vifaa. Kwa hiyo inabaki 150,000. Tafuteni na nyinyi.
Sawa.
Ndani ya siku 5 tutafute hiyo pesa.
Huyu diwani nimemwambia hivi atusaidie ile bomba hili lipone, wapate kuchota wa mama zake maji hawa.
Kama likipona hili tunamshukuru sana. Hapa kwenye hospitali pale vile vile anatusaidia vile vile, na hapa atusaidie. Sisi ni watoto wake, lakini tumemzaa yeye, sasa ni baba yetu hivi. Kwa kutusaidia shida.
Kwa jina naitwa Helena Mashauri. Kuna shida ya maji inayotusumbua.
Kwa kupata tupate hela.
Pesa.
Namwambia atusaidie tu
Na pesa zinazokusanywa kwenye kamati za maji msikopeshane. Hapa mnakopeshana?
mambo ya maji na mambo mengine mbalimbali.
Acheni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.